السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، روى الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله تعالى في صحيحيهما من حديث أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. معاشر الحاضرين عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu katika kitabu chake ya kwamba yeye ni hakimun, bali pia ni alimun. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa hikma, bali ni mjuzi mno. Na hikima yake Allah subhanahu wa ta'ala utaona inadhihiri katika vitendo vyake, kama vile kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala kila alichokiumba basi amekiumba kwa hikima kubwa. Ajue mwenye kuijua hikima hiyo au asijue mtu yoyote hikima ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna anachokiumba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kwa hikima kubwa. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Miftahu Dari Saada anasema madhhabu ahli sunnah wal jamaa, madhehebu ya ahli sunnah wal jamaa, anna af'al Allah ta'ala la tuqasu bi af'ali ibadihi, vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala havifananishwi, havilinganishwi na vitendo vya waja wake. Wala tadkhulu tahta shara'i uqulihim alqasira, wala vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala haviingii chini ya sheria za akili zao ambazo ni pungufu, akili za wanadamu. Bal af'aluhu, bali vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala la tushbihu af'ala khalqihi, havifanani na vitendo vya viumbe vyake. Wala sifatuhu sifatihim, wala sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala hazifanani na sifa zao, sifa za viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala dhatuhu dhawatihim, wala dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala haifanani wala hailinganishwi na dhati za viumbe. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul basir, na Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami', msikivu mno, al-basir, mwenye kuona. Allah subhanahu wa ta'ala anaona na ni msikivu. Katika hadithi tuliyotangulia kuitaja, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma anasema ya kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, bunya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Kwa utaona hata katika nguzo tano za Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameujenga Uislamu kwa nguzo tano, na ndani yake kuna hikima kubwa. Ameijua hikima hiyo mwenye kuijua au hakuijua mtu yoyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kuujenga Uislamu kwa nguzo tano kuna hikima kubwa ndani yake, na wanawachuoni wanazitaja hikima hizo. Anasema Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, bunya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ni kushuhudia ya kwamba hakuna muabudiwa wa haki au hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza, shahada mbili, kushuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Na shahada hizi mbili ili zimnufaishe mtu ni lazima pazingatiwe vitu viwili. An-nutqu bil lisan, kwanza ni kutamka kwa ulimi, kadhalika wal-i'tiqadu bil qalbi, na kuitakidi kwa moyo. Kikikosekana kimoja, basi shahada haitomnufaisha huyo mtu. Lazima patikane vyote viwili. Kimoja kikosekana, basi shahada hiyo haitomnufaisha huyo mtu. Kwa mfano, mtu akaitakidi kwa moyo kwamba kweli hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, lakini kaitakidi kwa moyo, hakutamka kwa ulimi, hilo halitomsaidia wala halitomfanya kwa yeye ni Muislamu. Na hilo ni kama lilivyotokea kwa Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akiitakidi ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu ni mtume wa haki na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wa haki. Alikuwa akiitakidi kwa moyo, lakini hakuwahi kutamka kwa ulimi, halikumnufaisha hilo. Imekuja katika maneno yake Abu Talib anasema, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, kwa hakika nimejua ya kwamba dini ya Muhammad min khairi adyani albariyati dina, ndiyo katika bora za dini ya viumbe kwenye kufuatwa ni hii dini ya Muhammad. Laula almalamat, lau sikulaumiwa, au hidharu masabbatin, au kuogopea kutukanwa, la wajadtani samhan bidhalika mubayyina, ungenilikuta mimi ni mwenye kukunjua kifua kwa hilo, ni mwenye kubainisha, kuibainisha dini aliyokuja nayo Muhammad. Alikiri hivyo kwa moyo, lakini hakuwahi kutamka kwa ulimi. Hili halikumnufaisha, kwa kuwa lazima ili shahada mbili zimnufaishe mtu, basi atamke kwa ulimi na aitakidi kwa moyo. Hili la kwanza. La pili, ikitokea mtu katamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, lakini hakuitakidi kwa moyo, kile alichokitamka kwa ulimi wake hakipo moyoni mwake, hilo pia halitomsaidia, na huyo atakuwa anaingia katika kundi la wanafiki, yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim. Wanafiki walikuwa wanasema kwa ndimi zao yale ambayo hayapo katika nyoyo zao.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea wanafiki katika suratul Munafiqun, idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wanapokujia wewe Muhammad wanafiki wanasema tunashuhudia kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua ya kwamba wewe Muhammad ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Kila wanachokitamka kwenye ndimi zao sicho kilichopo katika mioyo yao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao ni kinga. Wakija mbele yako e Muhammad wanaapa, wallahi sisi tumemwamini Allah, tumekuamini wewe. Hivi viapo vyao wamevifanya kuwa ni kinga, usiwaue. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wamevifanya viapo vyao ni kinga, kwa hiyo wakazuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum saa ma kanu ya'malun, hao ni wanafiki. Mtu akitamka kwa ulimi asiitakidi kwa moyo, haitomnufaisha shahada yake. Hii ni nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Uislamu. Kisha wa iqami salah, na kusimamisha sala, sala ambayo ni amalun badaniyun, amali ya kimwili inayokusanya maneno na vitendo, lakini ni amali ya kimwili mahdhun, iliyotakasika. Hakuna ndani yake kwamba mali nayo itaingia kuwa ni sehemu ya swala. Hata kama pakihitajika we utoe mali ili uikamilishe swala yako, swala yako itimie, ile mali utakayoitoa haitokuwa sehemu ya swala. Kwa mfano, ili swala ya mtu isihi lazima asitiri utupu, lazima atie udhu kwa maji au atayammam. Sasa mathalan mtu pesa uko nayo, nguo huna, muda wa swala umefika, itakulazimu kutoa pesa kununua nguo uvae uswali. Lakini kule kutoa pesa ukanunua nguo ukajistiri utupu ukaswali, ile pesa uliotoa si sehemu ya swala, ni kitu kiko nje ya swala, lakini ni kitu chenye kutimiza swala. Hivyo hivyo udhu, pamoja na kwamba swala haitimii isipokuwa kwa mtu kuwa na udhu, kama wanavyosema wanachuoni, ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kile ambacho wajibu hautimii isipokuwa kwa kitu hiko, basi kitu hiko nacho ni wajibu. Kama vile udhu, sala ya mtu haiwezi kutimia isipokuwa kwa kuwa na udhu, basi udhu kwa wakati huo utakuwa ni wajibu ili kuitimiza swala. Lakini udhu hauambiwi nao ni sehemu ya swala, ni kitu chenye kuitimiza swala, lakini kiko nje ya swala. Kwa hiyo swala itabakia kuwa ni amalun badaniyu, amali ya kimwili, kuufanyisha kazi mwili. Sala ambayo inakusanya ndani yake maneno, kadhalika inakusanya ndani yake vitendo. Kadhalika na nguzo ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka, ambayo ni amalu maliyatun mahdha, ni amali ya kimali iliyotakasika. Zaka ni amali ya kimali, tendo la kimali, hakuna mwili ndani yake unaingia kama ikawa ni sehemu ya ibada ya zaka. Hata kama ile zaka yako itahitajia wewe kuibeba mwenyewe kwa mwili wako, uipeleke kwa fukara huko alipo, uichukue zaka mali yako ambayo ndio ishafika kiwango cha zaka, ukampe yule ambaye ana wajibu kupewa hiyo zaka, ukaibeba mwenyewe. Kule kuibeba kwa mwili basi haiambii kwamba ni sehemu ya zaka. Zaka ni amali, ni ibada ya kimali iliyotakasika, hakuna mwili ndani yake ambao unaingia ni sehemu ya ibada. Kadhalika wa haji albayt, na kuhiji nyumba tukufu, ni ibada inayokusanya vitu viwili, mwili na mali, vyote vinakusanywa katika ibada hii. Wakati fulani inakuwa ni ibada itahitajia mwili wa mtu, na wakati fulani inakuwa ni ibada inahitajia mwili na mali. Wakati fulani inaweza kuwa ni ibada inahitajia mali tu, kwa kuzingatia vile mtu alivyo. Pengine mtu mali anayo na mwili ana nguvu anazo, huyu itamwajibikia hija kwa mali yake naye mwenyewe aende, na hii ni kwa itifaki ya wanawachuoni, ikiwa mtu mali anayo na nguvu anazo. Lakini pengine mtu mali anayo lakini nguvu hana, itamwajibikia hija, lakini bilistinaba, kwa kuweka unaibu, amweke mtu naibu, ampe mali akamhijie.
Na pengine inawezekana mtu akawa mali hana lakini nguvu anazo. Huyu patatazamwa sasa, je, hizo nguvu alizonazo, yeye yupo karibu na Kaaba, anaweza akatembea akafika? Ikiwa yupo karibu na Kaaba, ataambiwa ni wajibu kwenda kuhiji vile vile, kwa kuwa nguvu anazo lakini mali hana, lakini yupo karibu na Kaaba, aende. Na yule ambaye nguvu anazo mali hana afu yuko mbali, bado hija itakuwa sio wajibu kwake yeye. Hii ni nguzo ya nne. Kisha wasaumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu Ramadhani nayo ni ibadatu badania, ni ibada ya kimwili, lakini tofauti na sala ilivyo. Sala ni amalu badania, ibada ni amali ya kimwili, lakini ni kuufanyisha kazi mwili. Saumu nayo ni ibada ya kimwili, lakini ni katika sampuli nyingine. Sasa hii ni katika mlango wa kujizuia na kuacha, ni kuufanyisha kazi mwili, lakini kazi yenyewe ni kujizuia na vile vyenye kufunguza na kuacha vyote vya haramu vyenye kufunguza saumu. Kwa hiyo katika nguzo hizi tano za Uislamu anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, lianna qad yashulu ala al-insani, kwa kuwa huenda ikawa vyepesi kwa mtu an yaf'ala, kufanya kitendo fulani, wa yas'ub alayhi an yakufa, na hivyo ikawa ni vigumu kwake kujizuia. Mtu anaweza akaweza kuswali akafanya kitendo cha kuswali, lakini kujizuia na mambo ya haramu ikawa ni mtihani kwake. Na hivyo hivyo mtu anaweza akajizuia na mambo fulani, lakini kusimamisha ibada ikawa ni mtihani, au kutoa baadhi ya vitu katika mali yake ikawa ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala akaujenga Uislamu katika nguzo hizi tano. Anasema fatanawati alibadatu, ibada hizi na nguzo hizi tano zikakusanya ibada zote za kimwili, za kimali. Liyakmula bidhalika limtihan, ili ukamilike kwa hilo mtihani wa Allah kwa waja wake. Fa subhanallahi alazim. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa yeye ni mwenye hikma katika vitendo vyake, basi utaona hata katika hizi nguzo tano za Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameujenga Uislamu kwa hizi nguzo tano, ndani yake kuna hikma kubwa. Na hikma wanahitaji wanawachuoni katika hizi nguzo tano, kwanza ni badhlul mahbub. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano na ndani yake kunapatikana katika hizi nguzo tano badhlul mahbub, kutoa vile ambavyo watu wanavipenda. Kadhalika walkafu anil mahbubi, na kujizuia kunako vile ambavyo watu wanavipenda. Kadhalika wa ijhadul badan, na kuufanyisha kazi mwili. Na yote haya ni mtihani kwa mja, ili papatikane mtihani kwa mja katika sampuli zote za ibada. Mtu atakiwa atoe vile anavyovipenda katika ibada ya zaka, atoe kwa kuwa mwanadamu alivyoumbwa, ye ameumbwa akiwa anapenda mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mwanadamu kwa sababu ya kupenda mali ni bakhili mno. Na katika suratul Fajr Allah subhanahu wa ta'ala kalisema hili, watuhibbuna almala hubban jamma, kwa hakika nyinyi mnazipenda mali mapenzi makubwa mno. Hivyo ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaujenga Uislamu katika nguzo tano, ndani yake kuna lile ambalo mwanadamu kinafsi ameumbwa hivyo, kutoa kile anachokipenda katika mali zake. Kadhalika pia walkafu anil mahbubi, na kujizuia kunako vile ambavyo mtu anavipenda, na hii ni katika saumu, kama ilivyokuja katika al-hadithul qudusi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akimueleza mfungaji, kullu amali ibn adama lahu illa sawm, kila amali anoifanya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa saumu, fa innahu li, saumu ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo ninailipa hiyo saumu.
Yad'u at-ta'ama wash-sharaba, mja huyu anaacha chakula na kinywaji, wa shahwatahu, na matamanio yake, yale mambo anayoyapenda kinafsi, min ajili, kwa ajili yangu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakusanya ndani ya nguzo tano alkafu anil mahbubi, watu kujizuia na vile wanavyovipenda kwa nafsi zao ambazo zimeumbwa hivyo, yale matamanio ya nafsi. Mtu kumwendea mkewe ni mambo watu wanapenda, lakini atajizuia hili. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanapatikana katika nguzo tano za Uislamu, na hayo yote ni kukamilisha mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Akasema Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, fatanawwa'ati hadhihi ad-da'aim al-khams, zikakusanya hizi nguzo tano, ala hadhihi alwujuhi, katika sura hizi zote, takmila lilimtihani, kwa ajili ya kuukamilisha mtihani kwa mja. Lianna ba'dha an-nasi, kwa kuwa baadhi ya watu, yashulu alayhi an yasuma, huenda ikawa ni vyepesi kwake kufunga, walakin la yashulu alayhi an yabdhula qurshan wahida, lakini ikawa si vyepesi kwake kutoa hata shilingi moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asitoe kwa ubakhili. Na hivyo hivyo wa baadhi an-nasi, na baadhi ya watu, yashulu alayhi an yusalli, inakuwa ni vyepesi kwake kuswali, walakin yasbu alayhi an yasuma, ni vigumu kwake kufunga. Kisha akataja kisa cha mmoja kati ya wafalme waliopita katika zama huko za nyuma. Mfalme huyu alifanya jarima ambayo yeye kisheria alikuwa atoe kafara. Kafara yake imma an ya'tiqa raqaba, ima amwache huru mtumwa. Akimkosa mtumwa basi ima an yasuma shahrayn mutatabi'ain, afunge miezi miwili mfululizo. Asipoweza au alishe masikini 60. Sasa jambo lake likafikishwa kwa kadhi. Kadhi akawaita wanawachuoni waje watoe fatwa kunako jambo lao. Huyu ni mfalme, ni mtu mkubwa, jambo lake likoje? Kwa hiyo wakajitahidi baadhi ya wanawachuoni wakasema, yajibu alayhi an yasuma shahrayn mutatabi'ain, ni wajibu juu yako kufunga miezi miwili mfululizo. Wakaulizwa kwa nini, na hali ya kuwa sheria imekuja ikiwa na tafsili pia na takhyiri, kumpa khiari mja, ima aache huru mtumwa au afunge miezi miwili mfululizo au alishe maskini 60. Wakasema kwa kuwa huyu mfalme tukisema aache huru mtumwa ni vyepesi kwake yeye kuacha huru mtumwa, mali anazo. Ukimwambia aache mtumwa mmoja huru anaweza akawacha watumwa 20. Na hivyo hivyo ukimwambia alishe maskini 60, uwezo anao, anaweza kalisha maskini 200. Kigumu kwake yeye ni kufunga miezi miwili mfululizo. Kisha wakatolea sababu, wakasema lianna ash-shahrayn, kwa kuwa miezi miwili, kufunga miezi miwili mfululizo, ashaqqu ala hadha almalik, ndio jambo zito zaidi kwa huyu mfalme, min i'taqi raqaba, kuliko kuacha huru mtumwa wala kumwambia kulisha maskini 60. Walmaqsud bil kafara, na makusudio ya kafara ya kisheria iliyokuja katika sheria, mahwu ma hasala min ithmi dhambi, ni kuyafuta yale yaliyopatikana katika madhambi aliyofanya mtu. Hilo la kwanza. Lakini vile vile wa alla yauda, ili mtu pia asirudie katika lile kosa. Ndiyo maana sheria ikaja na hizi kafara. Kusudio ni kwamba mtu afutiwe dhambi, lakini vile vile ni kumwadabisha mtu asirudie. Tutakapomwambia huyu aache huru mtumwa ni jambo jepesi kwake, anaweza akaacha huru na kesho akafanya tena kosa lile lile, kwa kuwa anajua kuacha huru mtumwa kwake ni kwepesi. Ukimwambia alishe maskini 60, atalisha hata maskini 200, na kesho atafanya tena kosa lile lile. Kilicho kigumu kwake yeye ambacho kitamwadabisha, kitamfutia dhambi yake na kumwadabisha asirudie tena, ni kufunga miezi miwili mfululizo. Pamoja na kwamba wanawachuoni wana maneno katika hukumu hii ambayo imetolewa na imetajwa katika kisa hiki, lakini alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala utaona hikma alionayo na hikma katika vitendo vyake. Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi jambo au haumbi kitu isipokuwa ni kwa hikma kubwa. Kwa hata katika nguzo tano za Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hujenga Uislamu kwa nguzo tano hizi, ndani yake kuna hikma kubwa. Awe ameijua hikma hiyo mwenye kuijua au asijue mtu yoyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni hakimu na alimu.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.